Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa kawaida ya ungwana wenu mmeitikia, takuwa mmeitikia wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ulillah, amma ba'du. Somo letu la leo litazungumzia matumizi ya aya zenye jina la Mwenyezi Mungu Latifu. Matumizi ya aya zenye jina la Allahu Latifu. Matumizi ya aya zenye jina la Mwenyezi Mungu Latifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, muombeni kupitia majina hayo. Sasa leo tunachukua jina moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Latifu. Latifu. Jina hili Latifu lina matumizi mengi. Tumeambiwa kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu jamani, anayo majina mazuri, muombeni kupitia majina hayo. Na tunajua sisi majina 99 ambayo ndiyo mashuhur ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, lakini yako majina mengi zaidi. Mwenyezi Mungu ana majina mengi sana zaidi ya hayo 99. Kwa hiyo leo tutazungumzia aya ambazo zimebeba jina la Mwenyezi Mungu Latifu. Aya hizo unaweza kuzitumia katika shida gani na shida gani. Alafu siku zijazo tutalizungumzia jina Latifu peke yake. Ukilisoma kwa idadi hii itakuwaje? Kwa idadi hii itakuwaje? Kwa idadi hii itakuwaje? Leo nimeleta aya nne tu zenye jina la Mwenyezi Mungu Latifu na kazi zake. Kwa hiyo leo nimeleta aya nne. Ziko aya nyingi katika Qur'ani ndani yake kuna jina Latifu, ziko nyingi, lakini leo nimeleta aya nne tu na matumizi yake. Aya ya kwanza ni aya iliyomo katika surati Shura. Ni aya iliyomo katika surati Shura, aya 19. Aya hii ukiitumia kuisoma, ambayo ndani yake kuna jina Latifu, ina manufaa ya kurahisisha riziki. Ina manufaa ya kurahisisha riziki yako. Unayo kazi yako ya halali unaifanya, lakini bado inasuasua, dumu na kusoma aya hii. Unatafuta ajira, lakini ajira inasuasua kupata, dumu kusoma aya hii. Aya 19 katika surati Shura. Hizi aya zote nitakazozitaja na kazi zake, kabla hujaisoma hiyo aya, unasoma kwanza jina la Mwenyezi Mungu Latifu mara 119. Unalisoma jina la Mwenyezi Mungu Latifu mara 119 kwa kuanza na ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Kanuni ya dua inajulikana, unaanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi, yani swala yote ya Mtume. Unaanza na bismillah, unakuja na alhamdulillah, unakuja na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu ndio unaanza ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif mpaka mara 119.
Ukimaliza hapo unatia nia, Mwenyezi Mungu nakuomba na ninasoma jina lako kwa kheri iliyomo kwenye jina lako na kwa baraka iliyomo kwenye jina lako, nirahisishie riziki yangu, nirahisishie kipato changu. Ukimaliza hapo ndiyo unasoma aya ya 19 iliyomo katika surati Shura, na hiyo aya utaisoma na yenyewe mara 119. Aya inasema Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyul aziz. Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yashau wa huwa alqawiyul aziz. Aya hii utaisoma mara 119. Allahu latif biibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyul aziz. Allahu latif biibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyul aziz. Utaisoma mara 119. Na uradi huu kwa mtu ambaye tumesema kwa kazi ya riziki unaufanya asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, mpaka pale mambo yako yatakapokuwa yamefunguka. Na si idadi kubwa, ni idadi ndogo sana. Na sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni ummati ambao wengi wetu tumekuwa ni wavivu sana, ni wavivu sana. Nitakuja kutaja idadi tofauti tofauti ya jina Latifu inavyotumika huko mbele, lakini nilipata kumwambia mtu mmoja asome jina hili mara 19,000, mara 16,641. Akasema Sheikh, hiyo haiwezekani. Yaani sisi ni wavivu sana, wavivu kweli kweli. Wako maswahaba radhiallahu anhu wengi, akiwepo Abi Hurairata radhiallahu anhu, yeye alikuwa halali usiku mpaka amsabihi Mwenyezi Mungu mara 12,000. Halali mpaka amsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 12,000 ndio analala. Ona alivyokuwa hawa waja Mwenyezi Mungu. Na wao walikuwa ni watu watukufu. Chukua Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, alikuwa halali usiku mpaka afanye istighfari mara 10,000. Anafanya istighfaru mara 10,000 ndio alale. Sasa sisi kumwambia mtu asome ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif mara 119 na asome aya Allahu Latifu bi ibadi mara 119, anaona ni mzigo mkubwa sana. Atapiga simu, shekhe, hakuna idadi unaweza kusoma 30 70. Jamani, hebu tuache hivi vitu vimewekwa na watu watukufu kwa idadi maalumu, kwa siri walioiona ndani ya idadi hiyo. Na watu wengi tunashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kutokujua siri. Tunatofautiana kwenye siri tu. Watu wengi tunaelewa mambo mengi, lakini kwenye siri, na siri yenyewe kwenye idadi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kutumia jina la Mwenyezi Mungu lililomo katika aya ya 19 iliyomo katika Suratu Shura, inatumika kwa matumizi ya riziki. Hiyo ni jina la Mwenyezi Mungu lililomo kwenye aya ya kwanza. Aya ya pili ambayo ndani yake kuna jina la Mwenyezi Mungu Latifu ni aya ya 100 iliyomo katika surati Yusuf. Aya 100 iliyomo katika surati Yusuf, aya ya 100. Taratibu ni ule ule. Aya hii ni kumwokoa mtu ambaye kashikiliwa na polisi au yuko mahabusu kwa kuonewa. Aya hii matumizi yake ambayo ndani yake kuna jina la Latifu, matumizi yake ni kwa mtu ambaye kakamatwa kawekwa polisi au kakamatwa kawekwa rumande bila kuwa na kosa, amedhulumiwa, anashukiwa jambo ambalo hajatenda. Kwa hiyo unataka atoke awe mwenyewe utoke. Jina la Mwenyezi Mungu Latifu lililomo katika surati Yusuf aya ya 100, aya ya 100. Soma. Kabla hujasoma aya hiyo, unasoma jina la Mwenyezi Mungu Latifu mara 119 vile vile, Ya Latif, ya Latif, ya Latif. Unaanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Ya Latif, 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 mpaka mara 119. Tia nia, kisha usome aya hii, aya 100 iliyomo katika surati Yusuf, inasema inna rabbi latifun lima yashau innahu huwal alimul hakim. Inna rabbi latifun lima yashau innahu huwal alimul hakim. Unaisoma hiyo aya mara 119. Mwenyezi Mungu akitaka unatoka, unatoka shekhe. Kwanza unasoma Latifu mara 119, baada ya kuleta bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya Latif mara 119, halafu unasema inna rabbi latifun lima yashau innahu huwa alalimul hakim. Hiyo ni aya ya 100 iliyomo katika surati Yusuf. Aya nyingine ya tatu ambayo ndani yake kuna jina Latifu ni aya iliyomo katika surati Al-An'ami. Aya tatu ni aya iliyomo katika surati Al-An'ami. Aya hii ni aya 103. Ni aya 103 iliyomo katika Suratul An'ami. Ndani yake kuna jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala linaloitwa Latifu. Kuna jina la Mungu linaitwa Latifu. Suratul An'ami aya 103. Matumizi yake aya hii ni kwa ajili gani? Ni kwa ajili ya kujificha na macho ya madhalimu. Ni kwa ajili ya kujificha kwenye macho ya madhalimu. Unaye mtu ambaye unajua ni dhalimu, au nyumbani kwako wachawi wanakuja wanacheza ndani ya nyumba yako. Sasa unataka uifiche ile nyumba yako, wachawi wasio wanaiona, wasio wanachezea. Au kuna mtu dhalimu anakutafuta kudhuru. Yuko mtu mmoja alimpa mtu kitu, baadaye akenda akachukua. Yani kuna mtu alikuwa na boda, akampa mtu boda afanyie biashara, baadaye akaenda kuichukua ile boda, yule bodaboda akawa anamkusudia kumharibia chombo chake na kumfanyia ubaya. Natoa ni mfano ulitokea. Sasa ukipata mtu wa namna hii, unataka kujificha, akikutafuta asikuweze kukupata. Suratul An'ami aya 103 ambayo ndani yake kuna jina la Latifu. Na pia unawezekana we ni mtu wa kazini, unafanya kazi, umeingia kazini, umekuta kuna wizi mwingi, ukarekebisha ukarekebisha, taratibu zikanyoka katika utaratibu wa kisheria. Wale waliokuwa wakiibaiba wale wanakufanyia hasadi kukuharibia. Sasa unataka uhasadi wao ujifiche nao usikuathiri. Suratul An'ami aya 109 ambayo ndani yake kuna jina la Latifu. Kawaida vile vile anza kusoma jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Latifu mara 119, kisha usome hiyo aya mara 119 pia. Aya inasema la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir. La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir. Hiyo aya isome mara 19. Kwa hiyo fanya hivyo asubuhi, kunguta latifu zako mara 119, soma aya mara 119. Usiku kunguta latifu mara 119, soma aya mara 19. Ukidumu hivyo, hao wote mahasidi zako watapomoka. Wale wanaokufuata kutaka kuharibia maadui wataharibikiwa wao.
Hiyo ni aya ngapi? Ni aya tatu. Aya ya nne nitaitaja na kazi yake, nitaitaja na sura, lakini sihitaji ni aya nambari ngapi. Nakupa homework. Aya ya nne ambayo ndani yake kuna jina la Mwenyezi Mungu Latifu, nimesema naita aya nne ambayo ndani yake kuna jina la Mwenyezi Mungu Latifu, imo katika Suratul Mulki, imo katika Suratul Mulki, tabarakalladhi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, imo katika sura hiyo, lakini sikutajii ni aya nambari ngapi. Ebu uwe na wewe pia unafunua funua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratul Mulki. Aya hii inafanya kazi gani? Inafanya kazi ya kukidhiwa haja, inafanya kazi ya kukidhiwa haja. Kuna mtu ndio kama hivyo deni unamdai mtu ataka kulipa. Kuna mtu unaomba akusaidie msaada wa kitu fulani. Kuna mtu, Suratul Mulki kuna aya ndani yake ina jina la Latifu, jina la Mwenyezi Mungu. Sihitaji nambari ngapi, lakini utaisoma pia mara 119. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Kwa hiyo una haja, unataka kukidhiwa haja, hata kama una kesi, unataka kesi yako iamuliwe katika misingi ya kisheria, usije ukadhulumiwa na ukamdhulumu mwingine. Una jirani yako mnagombania mpaka, una haja ya kwenda kuzungumza naye ili mfanye islahi. Una haja mke wako labda au mume wako hayuko vizuri katika mahusiano yenu ya ndoa, haja ziko nyingi na haja yoyote, basi soma hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ya Latif, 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 mara 119. Kisha usome hiyo aya, kisha utie nia, kisha usome ala ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful khabir, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful khabir, ala ya'lamu man khalaqa. Ni ukizoea ni kitu kidogo sana, lakini sisi hatuna mazoezi ya kufanya nyiradi mara kwa mara, ndio maana tunaona ni idadi kubwa lakini ndogo. Fanya hivyo, soma aya hiyo, imo katika Suratul Mulki. Sihitaji ni aya namba ngapi, ukaitafute mwenyewe, pamoja na kwamba hapa mimi ninayo ni aya namba ngapi, ukaitafute uombe haja yako bifadlillahi wa birahmatihi wa bibarakatihi, Mwenyezi Mungu atakukidhia haja yako, kwa sababu Qur'ani Mwenyezi Mungu kasema ni ponyo. Naishia hapa kwa leo. Aya ambazo ndani yake kuna jina la Mwenyezi Mungu Latifu na matumizi yake. Nimetaja aya nne. Ya kwanza riziki, ya pili kumtoa mtu ambaye kadhulumiwa kashikiliwa na vyombo vya dola, ya tatu ili adui yako anikufuatafuata sikuone na sikurabie mambo yako, lakini ya nne kukidhiwa haja. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.